Mwenyezi Mungu ambariki.
Mbona mnalia sana na waamuzi leo kuliko?
Hatuwezi kulia na waamuzi kwa sababu kutokana na kitu walichokifanya, kwa sababu ukiangalia kwamba mtu kama refari, kama goalkeeper anachukua mpira anadaka, alafu anauweka pembeni, anataka kuanza kufungiwa kiatu. Hilo la pili, goalkeeper anachukua mpira, anadundisha mpira wakati sheria kudundisha mpira mara tatu ni kosa la kisheria. Yaani goalkeeper anadundisha mpira mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara ya nne. Na refa anamwangalia tu. Hakuna action yoyote ambayo anaichukua kwa goalkeeper. Tunasema kwamba kitu kimoja kwamba tumefungwa na tunasubiri tumeshafungwa na tunasubiri kwamba tunataka tuangalie kwamba tulikosea wapi mpaka tukapewa kadi nyekundu, ila tunasema yote kwa yote. Shukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, wachezaji hawajaumia, wachezaji wako salama, ila tunasema kwamba tuangalie mchezo unaofuata. Huu mchezo usitoke kwenye mchezo na usitoke kwamba useme kwamba tuanze kupanic sana wana Yanga. Hapana. Huu mchezo usipokubali kufungwa sio mshindani. Tunasema kwamba tumepoteza kwa siku ya leo, ila na imani kwamba tunajipanga na hakuna tena tutakuja kupoteza mchezo. Tunachukua ubingwa. Bingwa ni Yanga, hakuna kificho. Na haiwezi kuwa nzito, itakuwa nyepesi tu, kwa sababu ukiangalia kwamba tumefungwa alafu tukiwa pungufu, hatujafungwa tukiwa kamili.
Weekend nzito hii.
Hawa Azam, ndio maana nasema kwamba kama kuna kitu waliambiwa marefari kwamba Yanga leo lazima apoteze, tunasema kwamba sifa zote apewe Arajiga na malezimeni wake.
Sasa mzee wa shuka, wewe tukio lile ulivyoliona upande wako, comment yako ilikuwa ni red card au red card?
Red card ni red card, siwezi kupinga kwa sababu ni mtu wa mwisho. Yaani ile ni red card zaili kabisa. Sio kusema kwamba mtu apinge sema kwamba ile ni red card zaili kabisa. Kwa sababu ile ni mtu wa mwisho. Ila isipokuwa kimoja, kuna baadhi ya vitu vingine red card vilikuwa vinafanyika, afu refa anaviangalia tu kama vilivyo. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ambariki.
Lakini umekubali mpira aliopiga Azam?
Mimi nimekubali kwamba wamefanya kitu kimoja kizuri sana, wamecheza mpira, na ndio maana nasema kwamba tuwapongeze kwamba wameibuka na washindi, kwamba unaambiwa kwamba kuimba kupokezana, kwamba sisi tumeimba, imefikia dakika ya mwisho wamepata nafasi ya kuimba nao wanatakiwa kwamba waimbe kwa muda, ila isipokuwa tunasema kwamba sisi tunasema kwamba Yanga mpaka leo ni bingwa, isipokuwa kwamba kombe linachelewa.
Azam wamekuwa kama wababe kwenu hivi.
Kwa sababu wanakuja kwa dhamira ya kusema kwamba Yanga asipoteze tena mchezo, kwamba afutu lazima tumfunge, lazima akamie. Lakini kwa technique walioifanya wamefanikiwa. Lakini kwamba pasipo kupungua au asingetufunga. Haki ya mama tena. Yaani washukuru kwamba tumemtoa beki ambao ni ndo tegemezi. Beki tegemezi katoka, ndo kasema kwamba hapa hapa ndo tutakuwa tupatie kitu.
Mbona Zanzibar mmecheza bila Baka? Baka ameingia dakika za jioni na mlicheza vizuri.
Sasa tunafanya wanacheza bila Baka, lakini kwamba angalia kwamba tutakuwa tuko wangapi uwanjani. Kama Baka yupo, kuna mtu mwingine anakuwa yuko pale. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba tunasema kwamba kupungua kwetu ndo kumesababisha Azam akashinda.
Ehe, unawaambiaje sasa? Tunaona mbabe ameonekana Azam wa kwenda kuvunja clean sheet ya Young Africans.
Kwa mara ya kwanza, kwa sababu ukiangalia duniani ilikuwa imebaki Yanga tu kufungwa. Hakuna timu nyingine ambayo ilikuwa, yani timu zote duniani zimefungwa, ilikuwa imebaki Yanga tu. Kwa hiyo wamefanikiwa, kwa hiyo tunasema kwamba sasa timu zote zimefungwa, ila lakini ndio timu ya kwanza kuruhusu goli moja. Yaani mpaka sasa.
Nafikiri kwa Zikini kama game zinamkataa.
Hamna zimkataa, isipokuwa kwamba na attention ya wachezaji wanaokuja. Unajua watu wanakuja kwa ajili ya kukamia na wanakuja kumkamia Aziz Ki. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba hawa Yanga wa sasa na Yanga ina, yani Yanga ya sasa na Yanga iliyopita, yani moto ni ule ule, isipokuwa kwamba kuna baadhi ya vitu vya kurekebisha tu, vitu vidogo tu basi.
Na ile goli kama wamewalipa mliowafunga Singida.
Wakina nani?
Mlivyowafunga Singida kama wamewalipa vile.
Isipokuwa kwamba na TFF wenyewe wanachangia.
Wanachangia nini?
Leo kwa sababu ukiangalia kwamba Yanga kacheza mechi Jumatano. Yaani kaanzia Jumatano, alafu leo kwa paketi alafu dakika ya mwisho kwamba leo tunacheza tena. Alafu Azam ana wiki moja hajacheza. Kwa hiyo maana na TFF wenyewe wamechangia kwa ajili ya kutuhujumu sisi.
Sasa shukrani sana.
Anashukuru na mimi.